Leo Msabato aswali kwa Mroma, Mroma aswali kwa Manglikana. Sisi swala yetu ni ile ile.
Niyo moja.
Nenda kwa dhehebu lolote, swala yetu ni ile ile, haitobadilika.
Sawa.
Tutakwazana katika vitu vingine, sio katika mawasiliano na Mungu. Ndio ibada zetu tunazofanya.
Okay, Sheikh Shafi, watu wangependa wajue kuhusiana na hili ambalo kwa nini watu wengi wanajiuliza kwa nini sisi Waislamu tunaingia pasina viatu kwenye nyumba ya ibada ila Wakristo wanaingia na viatu. Kumekuwa kuna ubishani wa pande mbili, watu wakijiuliza kwamba ni kipi halali na kipi si halali. Labda wewe ungewafafanulia watu waweze kujua kuhusiana na jambo hili.
Hilo linataka Kiswahili tu. Nyumba takatifu unaingia na viatu, ukienda kulala chumbani kwako unavua viatu. Maana yake nini? Yaani nyumba yako ni bora kuliko nyumba ya Mungu. Halitaji hata haya, linahitaji Kiswahili tu hilo. Au unasemaje?
Kabisa. Kabisa.
Lakini akitaka haya ipo katika Yoshua 5:3, vua viatu vyako maana mahala unapopata kaja ni mahala patakatifu. Lakini Kiswahili kinatosha.
Tosha. Chumba unachoenda kulala unavua viatu.
Unavua viatu, lakini kwenye ibada ya Mungu sasa hiyo akili au ni kitu gani?
Unaingia na viatu. Sasa hiyo nataka unielimishe kitu kimoja hapo hapo. Maana hilo swali limenikumbusha kitu kimoja adhimu sana. Hii naomba utoe elimu kwa watu. Na mimi pia nataka nipate elimu. Nishakwenda kwenye msiba mmoja, ilikuwa ni kule kwetu Chamazi. Ni mwanamama alikuwa amefariki. Waliopewa ule msiba kusimamia ni dhehebu letu la upande wa pili, ni hawa nusu kanzu tunawaita
Answali sio?
Answari. Ndio alikuwa kusimamia ule msiba. Lakini taratibu zote za awali zimeenda vizuri, ila kufikia kwenye kuswalia maiti, walivyotia udhu wakaswali na viatu vyao. Wameswali na viatu vyao ambavyo wametoka navyo nyumbani kuja navyo mpaka pale, na wamezunguka nazo mizunguko yote. Sio kwamba wametoka kwenye begi, ni hivyo hivyo. Na kipindi tunatoka kwenda malaloni kwenda kuzika, tuna ile kumswalia Mtume wenyewe tunaita kusema labda la ilaha illallah Muhammad rasulullah, hizo wakasema tusiseme hizo, tunapiga kelele kwa tuende kimya kimya. Sasa je, kwenye hili kuswalia na viatu na swala kumswalia Mtume kwenye jambo kama hili, je kweli ni kelele haiswihi? Na swala kuswalia na viatu, je pia inaswihi?
Zipo sunna ambazo wewe unaruhusiwa kuswali na viatu, lakini uhakikishe viatu vyako vikiwa sawa, lakini sio msikitini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa? Kwa mfano kuna sunna za kwenye mnyama, unatembea na mnyama, umepanda. Kuna sunna za kuswali, utavua viatu kule?
Huwezi kuvua.
Huwezi kuvua viatu. Unatembea mahala polini kuna miba, unaenda kuswali, utavua viatu?
Huwezi kuvua.
Huwezi kuvua viatu. Lakini ukihakikisha kwamba kiatu chako kipo safi vizuri kabisa, hizo sunna ambazo unaswali, sasa swala ya maiti haina kusujudu. Umeona? Unaruhusiwa kuswali na hivyo viatu, wala hamna shida ikiwa viatu vyako utafanya, lakini sio kuingia navyo msikitini.
Ndio.
Mahala ambapo tumeweka zulia letu tumefanyaje, wewe unaingia na viatu, hiyo haiwezekani. Na iko kiatu yenyewe mpaka unaswali nacho ukitazame.
Sawa sawa.
Yani hakina najisi chini.
Ndio.
Umeelewa? Hakina najisi. Kama kikiwa hakina najisi unaruhusiwa kuswali nazo, kuswalia maiti, wala hamna shida. Na ile swala la kwenda kuzika, Mtume alikuwa anazika kimya kimya. Umeelewa? Ambako watu walikuwa wanatafakari namna ya kufa, mtu anaenda anafikiria. Lakini dunia imebadilika hii. Leo mnaenda kuzika watu wanazungumza habari za wanawake, za mpira, za nini, hawataji chochote.
Adhkari.
Sasa maulama wameona bora wayadhkari la ilaha illallah, yani kila mtu apate kuaganika na lile jambo, amtaje Mungu huko tunaenda kuzika.
Weke adhkari.
Ndio wanazuoni wameona hivyo.
Hizi kukana ili kuwasiana na hizo story kwa kila siku.
Lakini Mtume alizikwa kimya kimya kwa sababu imani ya watu kipindi hiko ilikuwa imani kweli, sio imani za sasa hivi za kwenye maboxes.
Sasa imani za kwenye mpira.
Unaona? Sasa hivi tunazika pale wanazungumza mpira. Tunazika pale wanafanya hivi, tunazika pale wanafanya hivi, inakuwa ni shida sasa. Kwa hiyo ni kitu sahihi. Lakini chengine nacho watu wanaenda makaburini sasa hivi wanaongea sana. Yaani swala la kufa limeonekana kitu cha kawaida sana, watu hawakumbuki tena kwamba huyu yupo katika mahala gani hapa.
Kawaida. Ndio.
Kwamba hapa mwenzetu tushamuingiza kaburini, nini kinafuata, anafuatwa na malaika, anaulizwa, anafanyaje? Watu hawana tena iko.
Ndio.
Yaani dunia ilipofika sasa, watu hawana tena hofu na Mungu. Zamani ukitokea msiba siku ya watoto wadogo hata kuzika hatuendi. Kwanza ukiona msiba unakimbilia ndani. Sasa hivi watoto wadogo ndio wanaenda kuzika.
Watoto
Watoto ndio wanakwenda kuzika sasa hivi. Masela ndio wanakwenda kuzika sasa hivi. Na waogope na kiopo wanaongea kweli kweli mule makaburini. Stori za mpira tu.
Watu wazima wamekaa kwenye vijiwe vya kahawa.
Basi mpaka unajiuliza hii hali itakuwaje?
Lakini ndio tujaribu mashehe, tusichoke kuwaeleza watu. Na unajua namna ya kuambia watu, tutumie hekima na busara. Jamii imepotea sana sasa hivi. Jamii haipo sawa sasa hivi.
Ni kweli.
Tukitumia nguvu nguvu jamii tutaikosa. Twende taratibu taratibu ili jamii tukae nayo sawa. Unaona bwana. Mimi ni washauri watu tu iko cha kufanya Waislamu, tuzidi kufanya dawa wala tusiogope. Tuseme ule ukweli ulivyo, na niwaombe watu wanaenda kwa manabii, hebu angalia wanaenda kufanya nini. Utajiri hautafuti kwa staili hiyo.
Sasa.
Wachunguze tu wenyewe kinachofanyika pale, kuna majawabu watapata.
Sawa sawa. Kuna hili jipya. Nilisikia kuna mbunge mmoja alikuwa anaongea juzi bungeni, akawa analipigia kelele, na hii ni baada kuna mashehe walionekana walipigia kelele, akiwepo mmoja wapo Dr. Sure na wengine. Na pia mbunge akaja juzi juu sana akizungumzia swala la ushoga. Swala la ushoga limekuwa likipigwa vita, lakini yule mbunge akawa anasema kwamba tunalipiga vita swala la ushoga tukiwaomba walimu wa dini waweze wao ndo kulipigania hili swala, kwa sababu ndo tunawategemea walimu wa imani. Lakini walimu hao hao ndo wamekuwa namba moja kwenye kuwalawiti hao watoto, kuanzia walimu wa kiimani, kuanzia kwa Waislamu na Wakristo, hata walimu mashuleni. Sasa tumekosa hata watoto wetu sehemu ya kuwapeleka ili kuepukana na hili swala. Kwa hiyo tunaomba hata hao mashehe na hao wachungaji ambao watakuwa wanakabidhiwa watoto, yani kuna mtaala uanzishwe au kuna sheria mpya ianzishwe kwa ajili ya watu kama hawa. Na swala la ushoga tukiangalia limekuwa likikithiri sana sasa hivi, mashoga wamekuwa ni wengi, tena vijana wadogo wadogo. Kwa kweli unalizungumziaje wewe kama Sheikh Shafi?
Kiukweli tuna mtihani mzito wa hilo swala, lakini mi unajua niko tofauti kidogo. Mi nataka niulize wakubwa watakaosikia hii clip, je, sheria ya Tanzania kuna kipengele chochote ambacho kinakataza hivi vitu? Na je, kuna adhabu yoyote wa mtu akifanya hili jambo?
Hawajaweka hizo adhabu kwa mtu akiwa shoga, lakini wameweka kwa mtu atakayelawiti mtoto.
Sasa hivi wewe unadhani hapa kuna mwelekeo wote wa kufanikiwa si katika hili jambo? Manake sasa hakuna adhabu itakayotolewa kama ndiyo hivyo. Hakuna adhabu itakayotolewa wa mtu kufanya hilo jambo kwa mtu mwenzie. Sijui unanielewa?
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Na kama hakuna jambo, manake basi jambo hili linaonekana sasa kama tunalikubali. Mimi nilikuwa simuelewagi Tundu Lissu mpaka leo sijamuelewa. Kuna kipindi Tundu Lissu alisema kwamba yeye anatetea haki za mashoga. Mpaka leo naumiza kichwa kusema kweli, mpaka leo naumiza. Tundu Lissu mwanasheria tena mkubwa, alafu anasema anatetea haki za mashoga.
Tena mkubwa.
Ina maana kama huyu mwanasheria, ina maana katiba yetu haijazungumza iko kitu.
Sawa sawa.
Yaani huyu mwanasheria anawezaje kutetea hili jambo? Mpaka mimi sasa hivi sijapata jawabu. Ndio maana nipo nauliza, kwani katiba inasemaje katika hili? Katiba inatuambiaje katika swala hili? Kuna adhabu yoyote? Maana mimi wakuu wa wilaya wanashughulika na badada poa tu.
Hey, wanaandika madada poa.
Mtu kakaa kwenye jengo lake anauza, anafanyaje, wanahangaika nao. Mbona watu hangaiki nao? Au sheria hamna? Yaani napata wasiwasi mpaka sasa hivi nipo kutafuta wanasheria kuwauliza, jamani niambieni katiba ya nchi inakubali hili au inalipinga hili? Kama inalipinga tupate sauti wote kwa pamoja. Adhabu yake itolewe hadharani na watu waadhibiwe, inaonekana.
Ndio.
Tutalikomesha hilo. Lakini kama tunaongea mdomo hapa alafu sheria hakuna, ndio yale ya Tundu Lissu atasema anawatetea mashoga.
Wanawatetea mashoga.
Au Fatuma Karume aliwahi kusema mashoga wana haki. Mpaka leo mimi sijapata jawabu. Mashoga wana haki vipi? Manake mwanasheria akikwambia mashoga wana haki, manake basi kuna kipengele cha sheria kipo.
Kipo kinazungumza kwamba mashoga wana haki.
Unaona sasa kitakuwepo kipengele. Kama kipo kituliwe hadharani, tukione, tukitetee na sisi. Bwana, kwa kipengele hiki wewe umekosea, hiki kipengele nataka tuwaadhibu wa moja. Kwa sababu Qur'ani ishataja au wauliwe wauawe, Biblia inasema wauawe. Wala hamna shida.
Vitabu vyote vya dini
Vyote vya dini havikubaliani na hilo. Swali sasa, sheria inasemaje ya nchi? Tunaweza tukafanya jambo kumbe sheria yenyewe haijatamka lolote. Ndio maana mimi kila siku nauliza, hayo wana sheria hii wakiona wanisaidie. Mimi Shafi nina shida na kujua hiyo sheria ipo au hamna.
Kwa sababu sioni, naona wakuu wa mikoa wanahangaika na madada poa tu, watu wamejijengea vibanda vyao huko wenyewe, wanafanya ufirauni wao, wanafanyaje, wanaenda kuwabomolea, sijui wanafanyaje. Sawa, jambo zuri, lakini hili kubwa, hili kubwa, hili ndo zito.
Ndio zito.
Sheria inasemaje? Hangaikeni na hili basi nalo tulione.
Maana nguvu ya taifa inapotea, vijana wengi wanateketea
Umeona sasa? Na taifa linakwenda katika hali mbaya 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 mbaya.
vibaya sana.
Lakini chengine walichosema wabunge, swala la kujua nani anasomesha, zuri sana.
Ndio.
Yaani kujua huyu mwalimu kaajiriwa na nani, huyu mwalimu anaripoti wapi, huyu mwalimu taasisi yake ipi,
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka anafundisha hapa. Lazima tujue, tusiwachie wazazi tu.
Ndio.
Lazima nayo kuna mahala mabaraza ya Kiislamu, mabaraza ya wajue kwamba bwana, sisi huyu mwalimu huyu atakuwa dhamana yetu sisi. Sio kwamba mimi natoka tunaenda kufungua madrasa nafundisha. Unafunguaje madrasa?
Maana sasa hivi imekuwa kijana akijua tu Qur'ani kidogo kaenda kufungua madrasa.
Kaenda kufungua madrasa. Mtu kasomea kanisani, baba anajua kanisa. Sasa hivi ndo tunakwenda katika mwelekeo. Ifike mahala tukae chini tulitazame upya kabisa.
Sawa sawa.
Mimi naunga mkono kabisa, wala hamna shida.
Kwa unaliunga mkono hili na unalipiga vita.
Sana sana, lazima tulihakiki kabisa linana mwanao anafundishwa na nani, mwanao anacheza na nani, anarudi shule saa ngapi, anakwenda madrasa saa ngapi.
Sahihi.
Lazima ulitambue ili tulifanyie kazi, haswa wazazi.
Maana sasa hivi imefikia hatua kijana mkewe akiwa mjamzito anaomba atoke wa kike sio wa kiume.
Unaogopa kulea mtoto wa kiume ni shida, sasa afadhali mtoto wa kike.
Kwa yaani shida ndio inakuja hapo sasa.
Kwa hivyo tunamuomba Mungu na unajua Mtume alitabiri, alisema inna min ashrati saa, katika dalili za kiyama, an yadhhara zina, zina itakuwa nyingi sana. Hata wenyewe wanawake sasa hivi matumizi ya asili wameacha, wanataka matumizi ambayo sio ya asili.
Ya asili.
Kesi nyingi ukiletewa unazikuta ndo hivyo. Kesi nyingi sana unaletewa ndo hivyo.
Na hii inatokana na nini? Yaani hiki ni kitu gani?
I say
Yaani kuna kitu gani hapa katikati? Nyinyi walimu inawezekana mnajua kitu gani kipo hapa kimefanya mpaka kubadilika.
mimi binafsi mimi nimeshindwa kungamua. Nafanya utafiti kujua kwa nini hali imefikia hivi.
Ghafla.
Maadili ghafla, maadili yamepotea. Unajua leo wazazi wetu walikuwa na maadili kuliko sisi.
Ni kweli.
Sisi tumelelewa katika maadili kuliko watoto wa sasa hivi wanavyolelewa kwenye maadili. Maadili sasa hivi yamepotoka. Mitandao hii, wanamuziki hawa ya Bongo Flava ukiwakuta wanavaa, watoto wanaiga kule. Ukikuta sasa hivi mitandao mtoto akichukua simu, vitu vya ajabu ajabu vimejaa. Hizo TV zenyewe tunazotazama ndo usiseme. Unajua sasa hivi imefika mahala kwenye TV unatazama na wanao na mkeo, mtu anapita na kichupi hivi, jambo la kawaida. Au unaonaje?
Tena mama anamwambia mwanae kabisa, kapendeza.
Yani jambo la kawaida kabisa lile umeliona. Ndoa zetu zenyewe sasa hivi mtihani. Kila kitu mtihani. Ndoa zinazofungwa unajua kabisa ufirauni kabisa unaenda kufanyika. Tumenasa namna, tumuombe Mungu tu atuondolee haya.
Ili ni wimbi hili tunasema inasababishwa na utandawazi au mitandao.
Maadili yamepotea sana. Tumeshindwa sasa hivi kutengeneza maadili toka chini. Yaani wazazi tumeshindwa kuwaandaa watoto ambao watakuwa katika maadili, kwa sababu kile wanapokwenda maadili yanavunjika. Yaani huko wenyewe wanapotoka nje maadili yanavunjika. Na maadili haya, kwa mfano leo utakuta kuna mabaa serikali inazijua kabisa ambazo zinakesha mabaa hizo, na madada poa wanajiuza na vibali wanatoa wao. Ukienda mpaka watoto form 1, form 2 wanasemekana wapo unawakuta. Ndio hiyo hali iliyokuwepo. Kwa hiyo wakati serikali inakataza kitu, iangalie kuna vitu vingine navyo vinafanyika huko.
Sasa hapo ni kipi kifanyike? Kipi kifanyike?
Serikali iamue na sisi watu viongozi wa dini tuamue na wazazi tuamue.
Sasa. Sasa.
Mara nyingi tuwe na vikao vya wazazi, mfano mwenyekiti wa serikali za mitaa, wajumbe wa nyumba kumi, wahakikishe wanafanya sana vikao na wazazi ili kuwa control wazazi namna ya kuwalea watoto wao.
Ndio. Sasa.
Unaona, she wala witi wanakaa umumu majumbani, wezi wanakaa umumu majumbani, dhulma wanakaa umumu majumbani. Wajumbe wa nyumba kumi wakiwa na kawaida kuweka vikao kuwatembelea nyumba, watagundua mambo mengi sana.
Sana.
Lakini serikali nayo itie mkono katika hilo. Kuna mabaa leo yanakesha, sijui yanaitwa nini nini, hiyo ni sehemu zinajulikana za madangulo. Waachane na madada poa hawa.
Chana nao kabisa. Mimi bwana, sio kama nawafagilia nafanyaje? Naona tu kama vile kujipotezea muda tu. Kuna vitu vya msingi vinatuumiza kwenye ushoga sisi. Dada poa kaenda kutengeneza banda lake pale, unakwenda wewe na upumbavu wako na akili yako ndogo. Ndio unakwenda kutoa hela yako pale na ujinga wako. Wewe usipoenda yule atafanya kazi.
Hawezi.
Wewe unasema na wewe na akili yako mkubwa mzima ndo akushawishi yule kukaa pale.
Hapana.
Sasa huo sio akili ndogo. Yaani mimi nikashawishiwe na dada poa kakaa pale ndo nikashawishiwe, nikatoa hela yangu. Yaani bila yule mimi nisingefanya, na akili zangu hizi mimi mtoto mdogo kwa.
Hapana.
Sasa huo ni utoto sasa. Anafanya hivyo labda mtoto mdogo kabakwa. Lakini mimi jitu kubwa zima na akili zangu ndo naenda mwenyewe pale natoa pesa zangu. Yule ananishawishi nini mimi kwenda pale?
Na kufuata unamfuata.
Na nifuate na mfuate, tunahangaika nao ni tuhangaike na ushoga, ndio hali mbaya hii.
Vijana wanapotea.
Vijana wanapotea. Hii ndio kazi kubwa ya ushoga, tuwape elimu watoto hao wanafanya nini. Hali ishakuwa sio. Juzi muona mwalimu wa shule kaenda kuchukua mtoto wa shule, mwanafunzi wake kamlawiti.
Maanake adhabu inaonekana hata adhabu zinazotolewa zenyewe sio kali.
Tumenasa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu taifa letu Mungu alinusuru. Na hii yote ni mataifa nje anasababisha. Mimi nadhani wewe unajua. Mataifa nje yashasema nchi sio taka ushoga ina msaada.
Haipati msaada.
Ndio hapo tunapodehadea sasa.
Kwani sisi Tanzania tuna shida kiasi hicho mpaka tutegemee misaada ya nje?
Swali gumu hilo, sijajua wenyewe uko juu huko. Lakini bila mataifa nje utafanya nini hapa? Nimeona story moja pale Museveni kwamba wamemfungia misaada. Kwa sababu kakataa nini?
Wamemfungia misaada. Kakataka pinga kabisa na ametoa adhabu kali, shoga na nyongwa.
Shida hiyo sasa. Wewe unaweza Tanzania?
Tunalima hapa.
Au unaweza sasa hiyo kusema kwamba bwana sisi tunafundo. Maana mimi nauliza katiba inasema hivyo? Sheria ipo? Au tunapeana peana baba baba? Sheria ipo ambayo inatoa adhabu kwa watu. Kama ipo ifanye kazi.
Lakini watungaji sheria sio hao wabunge ambao wanalalamika.
Ndio wakae bungeni watunge sheria mashoga, acha na madada poa bwana. Wasitubu, yani waachane na hivyo vitu vidogo kabisa. Hii hali ya watoto wanalawitiwa sasa hivi. Hali limeulika wimbo wengine watoto wanauawa.
Watoto wanauawa hii sasa hivi matukio yamekuwa ni mengi.
Watoto wanauawa wengi, kutekwa, kufanyaje?
Kutekwa, kuuawa.
Sielewi hata nini kinachoendelea. Mtoto anatekwa, mtoto anauawa, na kipindi tunaenda kwenye uchaguzi ndio anazuka hayo mambo. Kuna nini?
Ama kila kipindi cha uchaguzi ndio mambo yanakuwa.
Anazuka albino anauawa, wanafanyaje? Lakini hao wanaofanya hivyo tunakaa nao majumbani humu.
Wapo humu mitaani.
Wajumbe wa nyumba kumi ndo kazi yao sasa, wahakikishe wanajua wananchi wao nani na nani anaishi. Umeelewa? Wallahi tutafanikiwa, lakini tuna hali mbaya taifa letu, tuna hali mbaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu tunusuru katika hili.
Amina.
Kabisa, hakuna chengine.
Bwana, kama ulivyomsikia hapo Sheikh Shafi anavyozungumza kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atunusuru. Ni mengi tumezungumza naye. Mada zilikuwepo ni mbili tu hapo kuhusiana na manabii wa uongo, ametoa maneno yake hapo na watu wamemsikia, na ni elimu kubwa ameitoa, na maneno mengine yametoka kwenye kitabu kabisa cha dini ambayo ni Biblia. Tena hii mnaisoma nyinyi Agano Jipya. Ametoa humo, amefunua vizuri kabisa. Usitaka kumuelewa basi una jambo lako binafsi, lakini ameshakwambia hao watu sema ukweli ni wapigaji tu, hawapo kwa ajili ya kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Au vipi bwana? Tumekuja na upande wa pili pia tumezungumzia kwenye swala zima la ushoga. Ushoga maana limekuwa ni tatizo kubwa mno. Sasa hivi nguvu kazi imekuwa imepotea. Kijana leo hii akisikia mke ameenda kujifungua mtoto wa kiume anashika kichwa, anasema ai, tatizo hili. Yaani sasa hizi analindwa zaidi mtoto wa kiume kuliko ni mtoto wa kike. Hili limekuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tumemsikia Sheikh Shafi kama alivyosema, ametoa mtazamo wake pia kwa serikali kwamba jamani, sasa zitungwe sheria, ziwekwe sheria, mitaala iwekwe, wajumbe wenye viti pia kaeni vizuri na watu wenu mitaani, kwa sababu hao wahalifu tupo nao humu humu mitaani, tunapiga nao story humu humu na kucheka nao. Na hao ndio wanaofanya hivyo vitu. Sheria zitungwe, adhabu kali ziwekwe, na mtuletee sheria inayosema ushoga ni ruksa kwenye hii nchi, ili tujue kama ni ruksa kweli au la. Na kama si ruksa, basi wekeni sheria inayosema kwamba shoga ahukumiwe.